Kwenye bahari, ufuko wa bahari, kuna watu hawaamini. Ni kweli Diamond amenunua kwa shilingi ngapi kile kipande cha ardhi kule Zanzibar?
Diamond amekuwa ni mtu ambaye anawaumiza watu vichwa sana. Diamond wakati ananunua Rolls Royce zile na magari yake, watu wengi walisema hawezi kununua, sijui nini hawezi, akaja akanunua. Diamond kununua kisiwa, unajua sio jambo la kushangaza sana, japo ni jambo kubwa, kwa sababu wale ambao hatuna uwezo wa kufanya lile jambo ndio huwa miaka yote tunabishaga. Umasikini unadhalilisha. Ukiona kijana mwenzako kapiga hatua, wewe pambana upige hatua mara mbili yake, usikae kumbeza. Wote ambao wanabeza ni masikini wenzetu ambao sisi kula yetu hatuijui. Kukipambazuka tunajikuna kichwa, tunawaza tutakula wapi, ndio wale tunaumiza kichwa. Lakini mtu kama Bakhresa ama Mo, huwezi kumkuta eti Diamond kanunua kisiwa aanze kuandika, huwezi. Sisi masikini ndio tunagushi. Kwa hiyo tupambane kutafuta basi.
Juma, private jet ni ipo kweli?
Inshallah mwezi wa 9 chuma kinaingia. Wa 9 chuma kinaingia.
Juma, ulikuwa mtu wa kwanza kusema kuwa HARMONIZE hawezi kurudiana kabisa kabisa na Kajala, lakini ghafla HARMONIZE na Kajala inasemekana wamerudiana.
Mkono, mkono, mkono.
Kiupande wako unajisikiaje kuonekana kama umeumbuka hivi?
So inasemekana ni wamerudiana. Alafu kusema mimi nimeumbuka, mimi siwezi kuumbuka kwa sababu mimi sio mhusika wa tukio. Yeye mwanamke ndio kaumbuka. Mimi siwezi kuumbuka kwa sababu sikuwa kwenye pati ya maisha yao. Mimi nilikuwa msemaji wa kawaida kama wengine wanavyoongea na kutoa taarifa. So kusema mimi nimeumbuka ni mbaya, siwezi kuumbuka.
Lakini Juma, ulikuwa unajiita anko wa familia na msemaji wa familia. Kiupande mwingine ulikuwa mtu ambaye unamsemea sana Paula kwenye masuala yake ya chuo na nini.
Hebu nikuulize, wewe ni mtoto wa kike, swali hili litakupendeza. Nikuulize mwandishi wa habari, una mtoto wako wa kumzaa, alafu boyfriend wako anakuja kumuonyesha utupu mtoto wako wa kike, wewe unaweza kumsamehe boyfriend wako ukarudiana naye? Sasa kwa nini mnashabikia yule? Kwa nini mnampotosha Kajala? Kwa nini mnakaa mnashabikia nyinyi wa Tanzania? Kwa nini mnakuwa wanafiki? Kwa nini msimweke kwenye reli iliyonyooka? Watanzania wengi wanafiki, baadaye anakuja anamcheka yule. Kwa hiyo akili yake mwenyewe.
Okay, sawa. Juma, tuende kwenye swala la Paula. Wakati Paula yuko chuo ulikuwa mtu wa kwanza ambaye unazungumzia sana swala la Paula kuweza kurudi na nini na nini. Watu wanauliza likizo ya Paula mpaka sasa hivi haijaisha, mbona bado tunamuona yuko Tanzania? Au
Anaondoka mwezi wa 8.
ni daktari ama?
Naona kama nesi.
Okay, sawa. Msimamo wa Paula juu ya ile kapo uko vipi?
Nani?
Msimamo wa Paula juu ya kapo mamake.
Sijaonana na Paula toka hii issue nilivyoisikia, ila huwa na chat naye. Sijawahi kumuuliza kwa sababu hata nikiuliza haitonisaidia tena chochote. Hata akiniambia sawa ni kweli yanko, haitonisaidia chochote. By the way, nimeumia kama binadamu wa kawaida kwa sababu ni mmoja ambaye nilichukuliwa na polisi nikapelekwa kule Central kwa issue ambayo ya kusingiziwa, nimesambaza picha za utupu wakati sio kweli, na ndio maana nimekuwa nimepanic. So ni wao wenyewe na familia zao. Mimi kwangu naona sawa.
Unaposikia msanii anakuimba, anakutaja kwenye nyimbo, ina maana gani kwako?
Kwangu ina maana kubwa kwa sababu nimekuwa star. Pasipokuwa na ujina mjini huwezi kuzungumziwa, na usifikirie kila mtu kila siku uzungumziwe kwa mazuri. Leo utasifiwa, kesho utanangwa. Kwa hiyo kawaida mtu anaponizungumzia ina maana jina langu limekuwa kubwa.
Okay, Juma, nikurudishe nyuma kidogo. Kuna kipindi, kwenye kipindi chenu mlitangaza kuhusiana na mahusiano ambayo kwa sasa hivi yanasemekana amevunjika kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Vido Vidox. Hii wewe unaizungumziaje?
Mimi ndio nimesema kwamba Vido Vidox. Mimi huyo.
Inasemekana ulisema hivi, na nukuu, inasemekana Vido Vidox alionekana akitoka na taulo.
Haki ya Mungu, sijajua na mimi nimesikia kama alivyosikia mwandishi. Usigombanisha na makubwa.
Juma, Diamond EP yake imefanya poa, inaongoza kustrimiwa. Anakuja na album Diamond. Tumeona album nyingi sana mwaka jana kutoka. Unafikiri kama EP ya Diamond ilifanya mapinduzi, album yake itakuwaje?
Siku zote waga sina mashaka na Diamond. Sina mashaka kwa kile kitu ambacho anakitoa au kitu gani ambacho anakifanya.
Kwa album sasa hivi bado ye huwa akurupuki, bado watu wanapata ile ladha ya EP. So ni wakati wa wasanii wake sasa, anahangaika na wasanii wake. Ni wakati wa Mbosso, amekaa kimya muda mrefu, atakuja Lava Lava amekaa, atakuja kuidalini pia, mtamsikia mpya kabisa baadaye, labda mwakani ndio mtamsikia tena Diamond. Kwa sasa hivi Diamond anawachia waendelee kuburudika na Foa.
Bana, Mwanza tuliona vitu vingi sana Mwanza. Kuna baadhi ya watu ambao wakimtukana Diamond kumbeza, lakini walikiri kwamba Diamond ana hela na Diamond anampunga. Mtu kama DC kukubali Diamond anampunga inaashiria nini?
Mwijaku ni mtu mfanyabiashara, lakini kwa staili ya Mwijaku anaendelea sawa, ametumwa pesa, aje kutafuta pesa. Wasanii wanatakiwa wajichekeche kwake, wamwangalie huyu mtu wa sampuli gani. Ukiamua kuwa sehemu fulani, basi baki na msimamo wako wa sehemu fulani. Nipo kwa Diamond, alikuwa mshikaji wangu Harmonize before, walijua naondoka na Harmonize, nilibaki na Diamond. Walikuja wataniacha kwa Diamond. Ule ndio msimamo. Usijali pesa kuliko utu. Jali utu, simamia kwenye haki yako. Kwa hiyo wasanii wana kitu cha kujichuja kutupitia Mwijaku.
Okay, mashabiki wanasema kwa level ambayo yuko Diamond sasa hivi anapaswa aangalie mtu gani anafaa kuwa naye kwa wakati gani. Ukiangalia sasa hivi kuna machawa watatu ambao wamekuja kwa Diamond. Kuna Baba Levo, lakini pia kuna Mwijaku, kuna H Baba. Kiupande wako ni yupi ambaye unamchagulia Diamond awe naye na huyo ndiye atakayefikisha sehemu fulani?
Kwangu mimi Diamond sio kwamba anachukua wale watu kwa sababu ya kuwarusha roho wasanii ama wale watu watumike kuwasema vibaya watu. Hapana, Diamond kumwona kakuita, wachunguza Diamond kuona amekuita kwenye, anakuita kwenye jambo lake, anakupatia pesa uendelee na familia yako. Wale waliitwa kwa sababu ya Wasafi Bets hawajaenda Mwanza kutembea kwa sababu ya kupiga kelele. Waliitwa kwa sababu ya Wasafi Bets kwenda kupromote ile kampuni kule Mwanza. Baada ya hapo kila mtu kashika njia yake, maisha mengine yanaendelea. Hakuiti pasipokuwa na sababu maalum. Wewe ukiamua kujitolea kwa ajili ya Diamond sawa, it's okay. Usipojitoa, na ndio maana unaona Mwijaku baada ya Mwanza ameendelea na harakati zake nyingine za kumponda Diamond, hazuiliwi, ndio maisha yake. Inapotokea riski, Diamond anamuita njoo chukue riski, endelea na maisha yako hivyo. Kwa hiyo Diamond kuhusu machawa, chawa anajitokeza wenyewe. Ukimwangalia Baba Levo, Baba Levo ni mtu ambaye amesimama na msimamo wake. Sio wasanii wengi hawamtaki, wanamtamani, lakini Baba Levo anasema hapa nitasimama na Diamond. Hivyo ndio inatakiwa kuwa.
Bwana Juma, sisi tunakushukuru kwa muda wako. Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante, karibu. Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.